Wanaorahisisha kazi kuwa nyepesi. Unajua kipindi cha nyuma Yanga Africans uratibu wote wa nguvu uko chini ya Pacome Zouzoua.
Ndio.
Jana kuna mtu alikuwepo anafanya timu mumaki mara mbili. Hakuna mtu ambaye kaongeza chekeche kwa Young Africans kama Ecue.
Yes.
Ecue ana uwezo wa kutembea na watu, ni mchezaji ambaye anasababisha shida.
Yeah. Kabisa. Very sure.
Sasa mtu kama Pacome mnajua mtu wake nani? Huku na Ecue, huku na Pacome. Na mbaya Ecue anacheza deep, alafu ana utundu wa ziada. Fasili yake pale pale deep alipokuwepo, mnafanya nyinyi msione numerical advantage, hasa mkienda wide anakocheza Pacome.
Yeah.
Jana watu wanasema Pacome kaonyesha bora. Hapana, Pacome alitafutiwa smako ya kumpunguzia uchafu.
Yes.
Ecue ni smako inayompunguzia uchafu Pacome. Ecue ni smako inayompunguzia uchafu Pacome.
Ni smack inampunguzia uchafu Pacome.
Ecue akiwa ndani, hakuna mtu wa ndani anafikiria kwenda upande wa Pacome kiwepesi, kwa sababu Ecue mwenyewe ana madhara. Kwa matokeo yake mnakuwa mnafanya zonal coverage kwa mtu ambaye ni threat kwenu. Tafsiri yake kwenye timu, mnapokuwa na machekeche, maana yake uchafu haukai, kitu ambacho kwa Yanga kimeonekana.
Yes.
Lakini hii nadhani tunaweza tukaiona kwa timu zingine nyingi, kwa sababu namna ya kukaa nao hawa wana watu watundu ambao wameongeza utundu kwenye timu.
Ndio.
Unajua wakati wana mtu kama Clatous, Clatous ni mtundu timu ikiwa ina flow, lakini Ecue ni mtundu timu inapokuwa block out, yani imetengenezewa block, kitu ambacho kwenye football ndio kinataka kuwa na watu ambao wana creative spark mithili ya kwake yeye, na ndio maana tulikuwa tunaona validity kwenye attacks, wanakwenda kwa kushambulia kwa sababu ya uwepesi.
Ndio.
Wale Lion wale watasababisha timu nyingi wakicheza, tutasema hii mbovu, itakuja nyingine, hii mbovu, itakuja. Ndio maana nikasema Yanga hii ni kama ni gundi ya kukamatia ndege.
Ndio. Bwana, mambo vipi? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Niko naye hapa my brother, mwamba kweli kweli, hatari kweli kweli, Zuberi Mkalaboko. Tuko kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa kubwa bwana ni baada ya Young Africans kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Rayon Sports. Young Africans tumepata kuona rotation kubwa, timu ikicheza mabao yakapatikana. Zuberi Mkalaboko na mengi ya kuzungumza, lakini pia tulikuwa tumemiss kweli kweli yale majineno yake na misemo yake kwa namna nyingine hivi yanafanya tufarijike sisi wanasoka. Kwanza uko vizuri bro?
Niko fresh.
Uzima upo na hulalamiki.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, tulimisi sana kuona burudani na jana tukaishuhudia burudani ya Yanga na Rayon Sports. Yanga wakabeba kombe lenyewe. Waalikwa sasa wamekwenda kuwaibisha wenyeji kwenye uwanja wao wa nyumbani. Mimi nataka tutazame performance kwa ujumla Young Africans walichotuonesha jana. Hii inatupa picha gani kuelekea msimu mpya 25-26?
Yanga hii sawa na gundi ya kutegea ndege.
Okay.
Ukiangalia defensive play yao, attacking play yao, tactical options, nini maana yake?
Ndio.
Ni vipi tumeitazama timu ikiwa inajilinda, ni vipi tumeitazama timu ikiwa inashambulia na uratibu wake wayo majukumu.
Sawa.
Ndio maana tunasema timu hii ni kama gundi ya kutegea ndege. Ukitazama Yanga ya Folz jana ilikosa birika lake, yani ilikosa mfuniko wa birika, maana yake Dickson sambamba na Ibra Bakar.
Okay. Ndio. Ibra Bacca, yes.
Ndio maana ukaona shape ya Barakonte pale nyuma ilikuwa ni kama zipu ya begi lililochanika. Unaweza kunafunga mizigo kama inavuja kidogo chini, lakini huwezi kupata quality ya Barakonte kwa sababu hapa chini kuna vitu vinapungua.
Ndio.
Japo Barakonte katuonyesha physicality, technical, kama ni mtu ambaye anapasia vizuri, anaweza kutengeneza movement team.
Yes. Very sure.
Shida ilikuwa mawasiliano pale chini, japo hawakuweza kupata test nzuri kwa sababu ya discipline ya timu yao kucheza. Kwa nini?
Ndio.
Nimemtazama Folz. Folz amenionyesha kitu tofauti kwenye kikosi cha Young Africans.
Yes.
Wanasema anatekenya na kuchekesha. Ni quick switching play. Hiki ni kitu kizuri sana kwenye football. Quick switching play sio timu ambao wanapiga pasi nyingi, ila wanaenda kwenye matukio kwa usahihi wakiwa wapinzani hamko sawa.
Sawa.
Utaona Young Africans quick switching play yao. Tazama goli ambalo alifunga Andy Boyeli.
Yeah.
Ni excellent deep penetration pass inayopigwa na Pacome Zouzoua, zikihusika pasi chache za usahihi kwenye maeneo kama vile wapinzani hawatimizi majukumu yao.
Yeah.
Hiyo ndio inaitwa quick switching play.
Yes.
Haraka anapigwa Andy Boyeli. Faida yake kubwa, yani perfect position striker.
Yeah.
Perfect position striker. Ni mshambuliaji ambaye anakaa kwenye maeneo kwa usahihi. Sio kama tunasema variable 9, zamani wanasema false 9. Yani mtu anafanya rotating kasi anazunguka.
Anafanya yes.
Yani ni perfect position striker, anakaa kwenye maeneo ya usahihi na timu inavyocheza setup yao ya kwenda kuishambulia mistari wanamfanya yeye akae kwenye maeneo ya usahihi.
Yeah.
Lakini faida yake ni ile energy, aggressive yake, height yake, ile tunasema athletic ability aliyokuwa nayo, ule utayari wake wa mapambano, nguvu alizokuwa nazo, tunaona anafunga goli.
Okay. Ndio.
Lakini itazame timu hii off the ball, wana discipline kubwa kuja kutengeneza solid defense.
Okay.
Wakiwa hawana mpira wana close down space zote.
Na ndio maana unaweza kuona kama Rayon Sports kama sio timu nzuri, sio timu nzuri, walikuwa wapewi nafasi za kucheza.
Yeah. Okay.
Wakiwa na mpira Young Africans haraka wanakwenda kucheza. Nini wanachofanya? Moja kitu ambacho wao wakiwa hawana mpira hawaachi attacking lanes ziwe wazi, wanakuja kuziblock haraka, na wakiwa na mpira haraka wanaanza kutengeneza deep and wide movement, wanatengeneza mishambulio ya ndani na nje. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu wana wachezaji wanaorahisisha kazi kuwa nyepesi. Unajua kipindi cha nyuma Young Africans uratibu wote wa nguvu uko chini ya Pacome Zouzoua.
Ndio.
Jana kuna mtu alikuwepo anafanya timu mumaki mara mbili. Hakuna mtu ambaye kaongeza chekeche kwa Young Africans kama Ecue.
Yes.
Ecue ana uwezo wa kutembea na watu, ni mchezaji ambaye anasababisha shida.
Yeah. Kabisa. Very sure.
Sasa mtu kama Pacome mnajua mtu wake nani, huku na Ecue, huku na mbaya. Ecue anacheza deep, alafu ana utundu wa ziada. Fasili yake pale pale deep alipokuwepo, mnafanya nyinyi msione na numerical advantage, hasa mkienda wide anakocheza Pacome.
Yeah.
Jana watu wanasema Pacome kaonyesha bora. Hapana, Pacome alitafutiwa smako ya kumpunguzia uchafu.
Yes.
Ecue ni smako inayompunguzia uchafu Pacome. Ecue ni smako inayompunguzia uchafu Pacome.
Ni smart inampunguzia uchafu Pacome.
Ecue akiwa ndani, hakuna mtu wa ndani anafikiria kwenda upande wa Pacome kiwepesi, kwa sababu Ecue mwenyewe ana madhara. Kwa matokeo yake mnakuwa mnafanya zonal coverage kwa mtu ambaye ni threat kwenu. Tafsiri yake kwenye timu, mnapokuwa na machekeche, maana yake uchafu haukai, kitu ambacho kwa Yanga kimeonekana.
Yes.
Lakini hii nadhani tunaweza tukaiona kwa timu zingine nyingi, kwa sababu namna ya kukaa nao hawa wana watu watundu ambao wameongeza utundu kwenye timu.
Ndio.
Unajua wakati wana mtu kama Clatous, Clatous ni mtundu timu ikiwa ina flow, lakini Ecue ni mtundu timu inapokuwa block out, yani imetengenezewa block, kitu ambacho kwenye football ndio kinataka kuwa na watu ambao wana creative spark mithili ya kwake yeye, na ndio maana tulikuwa tunaona validity kwenye attacks, wanakwenda kwa kushambulia kwa sababu ya uwepesi.
Ndio.
Wale Lion wale watasababisha timu nyingi wakicheza, tutasema hii mbovu, itakuja nyingine, hii mbovu, itakuja nyingine. Ndio maana nikasema Yanga hii ni kama ni gundi ya kukamatia ndege.
Ndio.
Ndege akinasa pale huwezi kuamini kama anapeperuka.
Huwezi yes.
Lakini kwa namna ambavyo wanacheza, wana discipline sana kwenye kukaba, wana discipline kwenye kukaba. Lakini pia wana tactical discipline. Moja ya kitu ambacho kwenye football tunakihesabu, unapokuwa umefanya makosa unatumia muda gani kurecover.
Yes. Yes.
Lakini nimeona wao wakifanya makosa haraka sana wanatambua wana jukumu ya kuyasahihisha wakiwa wanapambana.
Wanatambua, yes. Ndio.
Uliona goli la mapema ambalo lilitokana na lack of concentrations, lakini pia kwa mlinda mlango alikuwa sehemu sahihi, mpigaji alipiga wide pass. Wakati mwingine tulisema football kuna pass to space, kuna direct pass, kuna mtu anakupiga pass kwenye nafasi na kupiga pasi moja kwa moja, lakini kuna maeneo mtu ukiona muona pale unapiga pasi alipo.
Yeah. Yes.
Lakini sasa bahati mbaya mpigaji pasi kapiga pasi huko alafu kwenye mlango ya goli. Unaweza ukapiga pasi pembeni kwa kumletea mlinda mlango kama yuko kwenye goli, lakini mlinda mlango yuko hapa, unapiga pasi pembeni alafu ndo maana ule mpira umepigwa mbali yake, alafu alikuwa ame overhit Aziz Andabwile.
Ndio.
Lakini kwenye football ni makosa, kwa sababu mnafungwa mkifanya makosa.
Yeah. Ndio. Bale, Zuberi Mkalaboko unapata kusikia namna ambavyo anaendelea kuichambua vizuri Young Africans ambayo imebeba kombe la kwanza. Ikumbukwe msimu kabla ya msimu huu tunaotarajia kuanza kesho kutwa tu hapo, Young Africans pia walialikwa kule South Africa wakabeba pia kombe lao dhidi ya wenyeji wao. Unanipata vizuri? Sasa hili imekuwa kama vile marejeo. Je, msimu huu wanaweza kuyakomba pia yote kama ilivyofanya msimu uliotamatika? Ni swala la muda. Tuendelee pia kuitazama Young Africans, japokuwa mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Zuberi Mkalaboko, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa ni Ende Boyele, hapo umemgusa kidogo, lakini kuna watu pia wanamgusa kwa ndani zaidi, wanasema kama vile wanamuona Fiston Kalala Mayele. Wengine wanasema jamani, ndio kwanza mechi ya kwanza, watu wanakataa, wanasema hata jana hakuwa na nafasi nyingi ambazo amezipata, lakini nafasi chache kama si mbili alizozipata aligeuza moja kuwa goli. Kwako unamuona kweli huyu ni Fiston Kalala Mayele ama bado mapema, tusubiri kwanza?
Andri ni baridi linalogandisha mchuzi wa nyama. Najua tukisema baridi linalogandisha mchuzi wa nyama, maana yake ili upate utaratibu wake muuchemshe. Tafsiri yake ni nini?
Kabisa.
Andri ana nguvu, Andri ana kasi, Andri mtulivu, alafu anaweza kusoma mchezo.
Yes. Yes. Okay.
Sasa mchezaji akiwa hivi lazima muwe na discipline, sio ya kudili naye yeye, kudili na mfumo wa kumchezesha. Faida nyingine aliyokuwa nayo, anao mapacha wanaommalizia kazi.
Okay.
Kwa sababu Andri kwa staili yake ya kucheza ya nguvu, kasi, yeye mwenyewe inabidi mumfanyie tracking kubwa, lakini ana watu wanaomtengenezea chekeche ambao unafanya namna ya kukaa na Andri itakuwa ngumu.
Yes.
Na Young Africans wakiwa na Andri wanakushambulia mitindo yote. Utaona zilikuwa zinapiga pasi nyingi, wanaita pinpoint passes. Nyinyi huko Swahili mnasema pasi za kusakizia.
Pasi za kusakizia.
Zinaitwa pinpoint passes. Yuko pale, weka.
Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu, ana kasi. Yule kuna wakati mnaweza mkamfuata na mipira mirefu, anaweza kaihifadhi mkamkuta.
Yeah.
Faida nyingine ni age yake na wepesi. Unajua Andrew kaja hapa kidogo na umri mdogo, lakini naona ni moja ya striker ambaye atasumbua wengi kwa sababu nguvu yake, kasi, mtulivu na mipira anaweza kuipokea katika mitindo yote.
Yeah. Okay. Ndio.
Sasa hicho ndio kilichofanya. Lakini angalia, anaweza sana kufanya positional play.
Okay.
Anakaa sana kwenye nafasi kwa usahihi. Sio mshambuliaji ambaye anacheza mbali na boksi. Sasa kwenye mechi ya jana ni nafasi tu mbili kaonyesha nini anachoweza kufanya. Lakini angalia ufungaji wake.
Yeah.
Ana ile technique na tactics ability. Unajua kufunga kunahitaji ufundi na mbinu.
Yes.
Eneo alilokaa, namna alivyofunga, unaona huyu ni mtu ambaye kufunga kwake ni sanaa. Kakaa kafunga goli zuri. Lakini moja ya kitu ambacho nimekipenda kutoka kwake ni uwezo wa kupambana na juu na chini. Na hicho ndio kitu ambacho nakisoma kwa striker.
Yeah.
Lakini pia anaipa team options. Ni mshambuliaji ambaye ukipiga mipira akiwa na mlinzi, mlinzi kazi anayo. Sasa kinini maana yake mechi zile ambazo unacheza na Young Africans, ukicheza behind the ball, kwa maana wote mmejaa ndani, wao hawawezi kuitafuta mistari, wanaweza kuwa wanavusha mistari, wana mtu mkorofi.
Okay.
Sasa mnapokuwa mnapambana nao, hao watu wanaokuja wanapata rebounds.
Yeah.
Ndio faida ya kuwa na mshambuliaji karibu ya Andrew. Wakati fulani nilikuwa na timu ya taifa ya Ufaransa walikuwa wanamtumia Olivier Giroud.
Yes.
Japo yeye alikuwa anasema, lakini huyu Andy anafunga na unaweza kumtumia kama kibao. Unaelewa vizuri?
Yes.
Unamtumia kama kibao. Weka atakapokuwa anagongana na watu tupate rebounds. Na kwa sababu Yanga wana watu ambao wanaweza kutembea nje ya mistari, uko wanaifuata mistari. Yuko Pacome, nimemtazama Maxi, nimemtazama Ecue, nimemtazama aliingia huyu Alassane Kouma, japo naye ndio hivyo alicheza kwa ufanisi nikaona, lakini nimeona timu yao ina discipline katika kucheza hivyo.
Alassane Kouma, yes.
Lakini pia tumeiona timu jana ikiwa haina walinzi wao pea wawili, Ibra Bacca na Dickson Job ambao ndio wataka, lakini bado hatujamuona Zimbwe Junior katika kuchangamsha upande.
Ndio. Pamoja na Dickson Job.
Kwa hivyo unaona kuna kitu nakiona kwenye timu, lakini kuna kitu nimevutiwa pia.
Yeah. Ndio.
Nimeona spirit fighting waliokuwa nao kina Ofe, nimeona bwana mdogo Edmund John ni mtu ambaye kabisa unaona umo kipaji halisi, ni mtu ambaye kaja kucheza.
Edmund John, yes. Kipaji halisi kile.
Kwa hivyo unaona kuna vitu ambavyo vimetuonyesha kwenye timu yao.
Ndio.
Zaidi tu ni game time na timu kubadilika kutokana na wapinzani, kwa sababu ile ni Rayon tumeona vile. Lakini moja ya kitu ambacho nilikuwa kwa timu ya discipline. Lakini kitu ambacho Young Africans wako tofauti, wanacheza kama timu, sio mchezaji mmoja mmoja.
Okay. Bana, Young Africans wanacheza kama timu, sio mchezaji mmoja mmoja. Bado tuko na Zuberi Mkalaboko. Tuna maswali mengi kweli kweli ya kumuuliza, lakini na mimi wacha nikukumbushe kwamba mimi naitwa MC Cisco, MC ambaye naweza nikafanya pia jambo lako likawa jambo kweli kweli. Nitafute sasa ili tuweze kunyosha kwenye jambo lako. Unahitaji MC, unahitaji mziki mzuri, lakini vipi? Unataka pia nikufungie TV kwenye ukumbi wako, lakini kama itoshi bwana, huduma ya picha pamoja na video kwenye jambo lako lote niachie mimi, tutarusha na drone pia ili kuhakikisha mzigo wako unakuwa vizuri. Lakini kama itoshi, nakupa pia gari kwa ajili ya Medsi, nakupa pia gari kwa ajili ya maharusi, na kupatia pia na Medsi wa kufanya jambo lako liwe jambo. Yote haya utapata kwa gharama nafuu mno. Nipigie simu, namba yangu ni ile ile, sijabadilisha bado, ni 0782 055 044. Narejea tena, wewe ambaye pia unataka utangaze biashara zako kupitia vipindi vyangu, unaweza pia ukanicheki kwenye namba hiyo ya 0782 055 044. Kwa kumalizia, Zuberi Mkalaboko, Ecue, watu wengi wanamtafsiri mchezaji hatari sana, lakini watu wengi wakampa tahadhari apunguze kukaa na mpira kwa sababu inaweza kumlazimu akae nje muda mrefu, kwa maana ya kuuguza majeraha kwa ligi ilivyo ya Tanzania. Na wewe una nini cha kumwambia bwana mdogo ambaye ameonekana kuwa mwiba kweli kweli kwa wapinzani?
Mchezo mpira unahitaji mchezaji kulingana na mbinu mnaitaka wakati huo.
Okay.
Ecue atatumika kama ufunguo. Ufunguo kwenye ufunguo bandia kwenye funguo yoyote, kwenye kufuli lolote.
Yes. Ndio.
Ecue kwa Young Africans ni ufunguo bandia.
Okay.
Kazi itakuwepo. Sababu Ecue sio mtundu tu, ana nguvu na kasi.
Yeah. Yeah. Very sure.
Alafu ana talent asilia na anaweza kufanya chochote.
Very sure.
Sasa hiki sio kufikiria majeraha, hebu fikiria na mateso atakayowapa wapinzani. Ecue kabla ya kufikiria majeraha, fikiria mateso watakayopata wapinzani na mateso ambayo anayatoa, kwa sababu Ecue hawezi kuzingatiwa.
Atakayewapa wapinzani.
Sio mchezaji ambaye unaacha kumzingatia. Ecue lazima azingatiwe mechi yoyote, kama ambavyo anazingatiwa Pacome, atakuwa azingatiwe Ecue.
Yeah.
Yaani umeongeza balaa, lile ni balaa lingine.
Kabisa.
Alafu mbaya yeye anachezea ndani. Mimi moja ya kitu ambacho nakiogopa kwa Ecue, anachezea ndani.
Yeah.
Moja ya kitu kwake mpira ni kitu ambacho anakichezea.
Yeah.
Sasa tunakosa wachezaji wa kariba hiyo. Hiyo sifa alikuwa na Umiro Morrison, lakini kwa ina uwezo sana. Sasa hivi anayo Ecue, mpira anauchezea.
Okay.
Ana kasi anauchezea. Sasa hayo majeraha, kabla ya kufikiria kumpa majeraha, fikiria mateso kwa wapinzani. Sababu unafikiria unapokuwa na Ecue una Pacome, huku una Maxi
Yeah. Alafu mbele pale una Ende Boyeli, Tembo, Dickson Job, alafu na Ibrahim Abdullah Bacca.
Boyeli, pale nyuma una Dickson Job, Ibra Bacca,
Kati pale kuna Musa Balakonte.
na kwa sababu jana Balakonte Alikuwa anajaribu kukusanya maji kwenye gunia linalovuja.
Yeah.
Sasa kwa sababu hapa nyuma kidogo kulikuwa wale wakubwa wawili, mawasiliano yalikuwa sio mazuri.
Hawapo kwa sababu yes.
Kwa hiyo kumpima Balla Conte kwa jana, discipline yake tunampima kwenye eneo moja tu. Unajua kuna wakati unaweza ukampima mchezaji tactically anapokuwa timu imekuwa tactical contained.
Okay.
Unampima mchezaji technically timu imekuwa, sababu Balla Conte anapiga pasi vizuri, anachezea timu, anatengeneza shape ya chini, anakwenda. Sasa watu oh, sio kama Aucho, unasubiri kuona kitu kafanya. Balla Conte anachezesha timu ndani na nje.
Okay.
Deep and wide. Unajua defensive midfield haitolei timu ndani na nje.
Na nje.
Sababu yeye ndo anachora ramani ya timu. Ndio maana anasema dira. Ile ni kama dira.
Okay.
Sasa nikimtazama jana anacheza kama dira ya ice cream.
No.
Zinakaa zinapoa. Sasa nini kiondelee, kwa sababu akipata ile back four yake, maana yake Balla Conte utamuona anasogeza juu mistari, sababu ile back four yake watundu kuifanya timu isitembee. Kwa hivyo kuna kitu nimekiona kutoka kwao ambacho naamini kizuri sana, na pengine natamani pia nikiwaona Simba Sports Club nao shape yao ya kucheza. Unajua Young Africans jana tumeona shape yao ya kucheza na line up options kwamba namna gani timu yao ilivyo.
Yeah. Bana, tukiamua kupiga story hapa na Zuberi Mkalaboko tutapiga mpaka asubuhi. Mimi naomba tuishi hapa, ili endelea tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuwa mwanafamilia na kila siku iendayo kwa Mungu uendelee pia kupata taarifa zetu mujarabu kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, Zuberi Mkalaboko amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Brown James pamoja naye Steven Mapunda. Kwa heri.